Habari kubwa jioni hii hapa kutoka nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mahakama ya nchi hiyo imewaagiza polisi kuacha kutumia risasi dhidi ya waandamanaji. Mahakama Kuu nchini Kenya imewaagiza maafisa wa polisi kuacha kutumia maji ya kuwasha, mabomu ya machozi, risasi za moto pamoja na zile za mpira pamoja na silaha nyingine dhidi ya waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 hadi pale ambapo kesi iliyowasilishwa dhidi ya hatua hiyo kuamuliwa. Polisi wametuhumiwa kuwa kuwaua waandamanaji kwa kuwapiga risasi wakati wa maandamano yaliyopangwa kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ambao Rais Ruto baada ya shinikizo alitangaza kuutupilia mbali. Agizo la mahakama limekuja kufuatia ombi lililowasilishwa na wakili Saitabao Ole, ambapo Jaji Muguye Thende pia alizuia matumizi ya nguvu au aina yoyote ya vurugu dhidi ya waandamanaji hao. Kwa mujibu wa jaji huyo, anasema ombi la Ole ni la muhimu kwa raia na kwamba kumekuwa na haja ya ombi lake kujibiwa. Vilevile mahakama imetoa amri kwa polisi kuacha kujihusisha na mauaji ya kiholela, kukamatwa watu kinyume na sheria, nakwambia kuteka watu nyara, kuweka kizuizini, kutesa, kuwatisha na kuwanyanyasa au hata kuwafanyia vitendo vya kikatili wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha. Katika kesi hiyo, Kanchory anasema kuwa polisi wamerejea tena na wameleta mbinu za zamani za kuwakamata raia kinyume cha sheria na hata kuwadhalilisha na kuwatesa. Mahakama imesema agizo lake litaendelea hadi pale ambapo kesi iliyowasilishwa kupinga polisi kutumia nguvu itakaposikilizwa. Kulingana na wakili huyo, anasema polisi wameendelea kukiuka haki za kimsingi za uhuru wa kulindwa dhidi ya mateso. Kanchory anadai kuwa vijana wanaoandamana maarufu kama Gen Z bado ni kundi la watu walio hatarini wanaohitaji ulinzi maalum dhidi ya katiba ya Kenya, kifungu cha 20 mpaka 21. Na tukiwa hapo hapo nchini Kenya, tunaambiwa kwamba mbunge aliyeunga mkono mswada wa fedha Kenya ameeleza alivyookolewa na Gen Z. Askofu na mbunge mteule Jackson Kosgei siku ya Jumanne aliachwa na wenzake wakati wa waandamanaji wa Gen Z walipovamia bunge na kuteketeza eneo moja. Kulingana na gazeti la The Star, mbunge huyo mwenye matatizo ya kimwili alikumbuka matukio ya Jumanne Juni 25 wakati wa maandamano hayo kupinga mswada wa fedha wa 2024. Wabunge wengine walilazimika kukimbilia usalama wao wakati vijana wa Gen Z walipovunja uzio wa bunge na kuingia kwa nguvu licha ya vizuizi vya usalama vilivyokuwa vimewekwa. Takribani watu watano waliuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa wakati polisi walipofyatulia risasi waandamanaji hao. Mbunge huyo alizungumza na runinga moja mjini Nairobi na kunukuliwa na gazeti la The Star akisimulia siku hiyo akihofia usalama wake. Hata hivyo, alinusurika baada ya umati wa vijana hao kumhakikishia kuwa hawatamdhuru licha ya kwamba ilikuwa ni katika hali ya hasira. Walionyesha sura ya kibinadamu walipoingia, walisema mzee, tunakujua. Anakwambia ulipopiga kura na tunakujua kama ni mtu mwema. Katika video iliyosambaa mtandaoni, mbunge huyo alisindikizwa nje na kikundi kilichomhakikishia usalama wake. Tutoke Kenya tusogee mpaka mjini Kampala pale ambapo tunaambiwa kwamba mwanamitindo wa Uganda ameapa kukuza nywele zilizokatwa alipokuwa jela. Mbunifu mashuhuri wa mitindo wa Uganda ambaye nywele zake yani dreadlocks zilikatwa baada ya kukamatwa ameiambia BBC kuwa ana mpango wa kuzisuka tena kwa muda wote atakapoishi. Latif Madole ambaye anatengeneza nguo za watu mashuhuri kama vile msanii maarufu wa lege wa Afrika Kusini Lucky Dube pamoja na Busy Signal wa Jamaica alikaa kizuizini kwa zaidi ya wiki 6. Hajapatikana na hatia ya uhalifu wowote, lakini wakuu wa magereza hata hivyo walisisitiza kukata nywele zake ambazo amekuwa akizikuza kwa miaka 17. Siku ya Jumatatu aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 za Uganda sawa na dola 269 za Marekani baada ya kutulia nyumbani Aliambia BBC kwamba hatua ya kunyolewa nywele zake ilikuwa ni tukio la kumvunja moyo. Mwanamitindo huyo mwenye umri wa miaka 47 alipata umaarufu wake kupitia matamasha ya mtindo ambapo angetengeneza nguo 10 hadi 15 kwa saa 2 tu. Lakini sasa bila nywele ambazo zilikuwa sehemu muhimu ya utambulisho wake wa Rastamani, anahisi ni aibu. Siwezi kutembea maeneo, huenda hata ninahisi aibu kurudi jukwaani. Anasema polisi walisema walivamia shule yake ya mitindo na kumkamata kwa kuvalia sare zilizotangazwa kuwa na matumizi ya kipekee ya wanajeshi pamoja na polisi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria kwa mujibu wa sheria za Uganda. Lakini Bwana Madoi pamoja na wakili wake na wafuasi wengi wa Uganda katika mitandao ya kijamii wanashawishika kuwa walifungiwa kwa uhusiano wake pamoja na Bobi Wine, kiongozi wa upinzani na mwimbaji ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi. Na mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba watuhumiwa wa mauaji ya mtoto mwenye albino wamefikishwa mahakamani nchini Tanzania. Watuhumiwa wa mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novati wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi katika mji wa Bukoba mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba Elipokea Wilson. Washtakiwa hao akiwemo padi wa parokia ya Bugandika pamoja na baba wa mtoto Asimwe Novati Venanti pamoja na washtakiwa wengine 7 wamesomewa mashtaka ya mauaji ya kukusudia. Shirika la habari la TBC limeripoti taarifa hiyo. Mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Kagera Waziri Magumbo amesema kuwa uchunguzi wa shauri hilo umekamilika. Washtakiwa hao 9 hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kisheria kusikiliza shauri hilo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 12, 2024 huku washtakiwa wote wakirudishwa rumande. Mtoto Asimwe alichukuliwa nyumbani kwao kaskazini magharibi katika mkoa huo katika kijiji cha Bulamula, kata ya Chamachumu, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera Mei 30 majira saa 2 usiku. Baada ya tukio hilo la mtoto Asimwe, polisi katika mkoa wa Kagera wanasema wameimarisha ushirikiano pamoja na wananchi kupata taarifa za wahalifu kwa haraka na kuimarisha ulinzi kwa watu wenye ualbino. Washtakiwa hao 9 hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kisheria kusikiliza shauri hilo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 12, 2024 huku washtakiwa wote wakirudishwa rumande. Mtoto Asimwe alichukuliwa nyumbani kwao kaskazini magharibi katika mkoa huo katika kijiji cha Bulamula, kata ya Chamachumu, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera Mei 30 majira saa 2 usiku. Baada ya tukio hilo la mtoto Asimwe, polisi katika mkoa wa Kagera wanasema wameimarisha ushirikiano pamoja na wananchi kupata taarifa za wahalifu kwa haraka na kuimarisha ulinzi kwa watu wenye ualbino.